Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Nawakaribisha tena katika mada yetu ya leo ya Mungu anachukia wanawake kuwa wachungaji na wahubiri. Mungu alichagua jinsia ya kiume imtumikie katika madhabahu yake takatifu. Lakini leo tunaona wako wanawake, wako wamama, wako wadada, nao ni wachungaji, maaskofu, wahubiri. Hilo jambo linamchukiza Mungu. Twende tuone katika Biblia yale Mungu anatuambia. Jambo la kwanza tuone wanaotakiwa kuongoza ibada zote ni wanaume. Kwa hiyo kazi ya kusalisha au kuongoza ibada hiyo ni kazi ya wanaume. Tuanze katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 8. Maandiko yanasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Kwa hiyo anayepaswa kusalisha ni mwanaume. Mungu anataka wanaume tu ndio waongoze ibada. Andiko la pili tunalipata katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Maandiko yanasema, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Kwa hiyo kanisani mwanamke anaposimama na kuhubiri, anaposimama na kuwa mchungaji, anawatawala wanaume, na Mungu hataki wanawake wawatawale wanaume. Tunaona kuanzia kitabu cha Mwanzo kabisa, wakati wa bustani ya Edeni, Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume, akamfanya mwanamume awe kiongozi wa mwanamke. Tunasoma katika Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 12. Maandiko anasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa juu ya mumeo. Nitazitaja na hizi adhabu nyingine. Baada ya mwanamke kula tunda, Mungu alimpa mwanamke adhabu tatu. Adhabu ya kwanza, Mungu anasema utazaa kwa uchungu. Adhabu ya pili, tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kwa hiyo Mungu alimpa mwanaume uwezo wa kumtawala mwanamke na sio mwanamke kumtawala mwanamume. Ndiyo maana alitaka wanaopaswa kuongoza ibada wote wawe wanaume. Tunasoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 34, maandiko yanasema, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo. Maanake hata Agano la Kale makuhani wote walikuwa wanaume, hakukuwa na kuhani mwanamke. Maandiko yanazidi kusema mstari wa 35, nao wakitaka kujifunza neno lolote na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mstari wa 37, mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Sasa kwa nini leo mama, dada uwe mjinga kwa kushika nafasi ya wanaume? Au kwa nini mwanamume, baba, kaka uwe mjinga kwa kuongozwa na mwanamke kanisani? Mungu anataka tuwe na ufahamu wa neno lake. Mungu hataki sisi tuwe wajinga. Kwa hiyo wanaopaswa kuongoza ibada, sala ni wanaume. Kipengele cha pili, tunaona katika maandiko wachungaji wote ni wanaume. Tunasoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 2. Maandiko anasema, basi imempasa askofu. Tunajua askofu ndio mwangalizi wa kanisa au mchungaji. Maandiko yanasema imempasa askofu, yani mchungaji au mwangalizi wa kanisa, awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha na sifa nyingine. Maandiko yanasema mume wa mke mmoja. Angalitaka wanawake angaliongeza mke wa mume mmoja. Mungu hajasema, aliishia kusema wachungaji wote, maaskofu wote ni waume wa mke mmoja. Hilo jambo la pili, wachungaji wote ni wanaume katika Biblia. Jambo la tatu, mashemasi wote.
Yaani wasaidizi wa mchungaji wote ni wanaume. Tunasoma katika maandiko katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 12, maandiko yanasema mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Angalitaka wanawake angeliongeza pale au wawe wake wa mume mmoja. Hapana, Mungu aliishia kusema mashemasi, yani wasaidizi wa mchungaji, ni waume wa mke mmoja. Pia wazee wa kanisa, ukitaka kuwaita kwamba watasaidia chochote kanisani, Mungu anasema wazee wa kanisa wote lazima wawe wanaume. Tunasoma katika Tito wa kwanza ile sura Tito sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6. Maandiko yanasema, taanza mstari wa 5. Kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Ikiwa mtu akushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotii. Kwa hiyo wazee wa kanisa ni waume wa mke mmoja, sio mke wa mume mmoja, hapana. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba wanaopaswa kuongoza ibada zote ni wanaume. Wachungaji wote ni wanaume, mashemasi wote ni wanaume, wazee wa kanisa wote ni wanaume. Hiyo ni kulingana na Biblia. Sasa tunataka kuona kwa nini wanawake wanang'ang'ania. Mungu amesema nataka wanaume tu wasalishe, wao wachungaji, wao mashemasi, wao wazee wa kanisa. Ila kwa nini wanawake wanang'ang'ania? Sababu ya kwanza, shetani anapotosha fikra zao. Tunasoma katika Wakorinto wa pili ile sura ya 4 ule mstari wa 3, maandiko yanasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo ukiona Mungu anazuia wanaendelea, huyu ni shetani, ndiyo amepofusha fikra zao wasiamini yale ambayo Mungu aliyeagiza. Sababu ya pili, tamaa ya fedha na umaarufu. Hawa mama, hawa wanawake wanang'ang'ania nafasi ambazo sio za kwao, Mungu aliwaweka mahali pao. Tutaona kwenye video nyingine, lakini wanang'ang'ania kwa sababu ya tamaa ya fedha na umaarufu. Tunasoma katika Yohana sura ya 10 ule mstari wa 12, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Kwa nini? Kwa sababu hawakutumwa kwenye jukumu hilo. Andiko jingine ni Timotheo wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Hawa mama, hawa wadada, hawa wanawake wanapenda fedha na umaarufu, kwa sababu kuna mafungu ya 10 katika uchungaji, katika kuhubiri na kadhalika. Kwa hiyo wameacha mahali Mungu aliwaweka, wamekimbilia mahali ambao sio pa kwao kwa sababu ya fedha na umaarufu. Tunaona pia kati ya sababu ya tatu, watumishi wa shetani au manabii wa uongo wamefundisha mafundisho ambayo sio ya kibibilia, yakawapelekea wanawake hawa au wadada hawa kufanya kazi ya wanaume ambayo Mungu hakuwatuma. Tunaona katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Kwa hiyo Mungu akisema wanawake wasio wachungaji na wahubiri, mtu akasema wanaweza, hayo ni mafundisho ya mashetani ambayo mwisho wake wafuasi hao wote hawataenda mbinguni. Tunasoma tena katika Petro wa pili ile sura ya 2 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu Uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Leo wako wanawake wana wafuasi wengi, makanisa makubwa, wamama ni maaskofu, wana wafuasi wengi. Maandiko yanasema kwa ajili ya hao njia ya kweli itatukanwa. Leo ukihubiri ukweli watu wanachukia, wanakasirika. Kwa nini? Kwa sababu ya manabii wa uongo. Wanafundisha uongo. Kwa mfano, wanasema mbona Fibi na Priscilla na Mariamu walikuwa watumishi wa Mungu? Hawakuwa wachungaji madhabahuni. Waliwasaidia Wakristo katika mambo mbalimbali, mambo ya chakula, mambo ya mavazi, mahitaji ya fedha na kadhalika. Tunasoma katika Warumi 16 mstari wa kwanza. Na Paulo anaagiza anasema, namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mpokee katika Bwana. Huyu ni mhudumu. Biblia ya Kiingereza inasema servant, maanake mtumishi, anatumikia katika kipengele cha chakula, mavazi, fedha na masaidiano mengine, ila sio katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Na wanauliza tena, vipi kuhusu Debora? Tunasoma katika Waamuzi 4 ule mstari wa 4 mpaka wa 5, Debora hakuwa mchungaji, Debora hakuwa kuhani. Tunasoma katika hiyo Waamuzi 4:4 mpaka 5, maandiko yanasema basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima milima ya Efraimu. Wana wa Israeli wakamwendea, wakaenda wakakwea kwake, akawaamua. Alikaa chini ya mtende huko milimani, sio kanisani. Kwa hiyo huyu sio mchungaji, huyu sio mhubiri, huyu alikuwa ni judge, mwamuzi, aliwaamua Israeli. Wengi wanauliza tena, vipi kuhusu Yoeli? Inasema kwa habari ya Roho Mtakatifu atawashukia watu na watu wale watamtumikia Mungu. Tunasoma katika Yoeli 2:28. Maandiko yanasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Maandiko yanasema wanawake na wanaume watatabiri, they shall give prophecy. Kutoa unabii maanake kusema yajayo, sio kuhubiri mimbarani. Ni vitu viwili tofauti. Maandiko yanazidi kusema mstari wa 29, tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Mungu ni hakimu wa haki. Yeye anatoa Roho Mtakatifu kwa wanaume, anatoa Roho Mtakatifu kwa wanawake, kwa kuwa Roho Mtakatifu ndio vazi la kuendea mbinguni na ndio nguvu ya kutendea kazi. Mungu aliruhusu wanawake wamtumikie katika karama na vipawa vingine mbalimbali, ila sio katika kuhudumu madhabahuni. Kwa mfano, tunasoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4, Mungu anataja zile karama 9 ambazo mwanaume anazitenda na mwanamke anazitenda. Maandiko yanazungumza habari ya neno la hekima, neno la maarifa, unabii, yani kusema mambo yajayo, miujiza mwanamke anaweza akafanya, anaweza akanena kwa lugha, anaweza akafasiri lugha, anaweza akatenda miujiza, anaweza akaponya wagonjwa, anaweza akawa na unabii na mambo mengine hayo yote, ila Mungu hataki tu huduma za mimbarani pale ambapo makuhani au wachungaji, Mungu alitaka wawe wanaume tu. Wanauliza tena, vipi kuhusu Esther? Esther hakuwa mchungaji. Esther alikuwa ni malkia, mke wa mfalme Ahasuero. Tunasoma katika Esther 4:16, aliagiza watu wafunge na yeye alifunga siku 3 bila kula bila kunywa kwa ajili ya ukombozi wa Israeli, ila hakuwa mchungaji. Wengi wanauliza tena, vipi kuhusu wanawake kuwa jeshi kubwa la kuhubiri Injili? Maandiko yanazungumza katika Zaburi ya 68 ule mstari wa 11, Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Biblia ya Kiswahili waliofasiri ili liingia kimakosa. Soma Biblia ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza inasema the Lord gave the word, Great was the company of those that published it. Mungu alilitoa neno na kundi kubwa ni la wale waliolitangaza, hajataja wanawake. Surprisingly, Biblia ya Kiswahili imetaja wanawake, iliingia kimakosa. Kwa hiyo sio andiko ambalo linaunga mkono wanawake kuwa wachungaji au wahubiri, hapana. Sasa swali jingine, nini matokeo ya wale ambao wanafanya kazi ambayo Mungu hakuwaagiza? Wanawake wachungaji, wanawake maaskofu, wanawake wahubiri, mashemasi na wenye ngazi mbalimbali za uongozi kanisani na wafuasi wao. Mungu anasema atawafanya nini mwisho wa njia? Wagalatia 1 mstari wa kwanza, Mungu anasema anawalaani. Maandiko yanasema Galatia 1:8, lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Mstari wa 9, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. Kwa hiyo hapa iko laana. Unaweza ukaikimbia wakati muda bado upo. Ukiendelea utalaaniwa, hutaenda mbinguni. Adhabu ya pili, maandiko yanasema hao watakuwa wanaabudu bure, ibada zao hazina thawabu mbele za Mungu. Tunasoma katika Marko 7 ule mstari wa 7, nao wanaabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo hakuna thawabu katika ibada ambazo zinaongozwa na wachungaji na wahubiri wanawake. Hiyo ni laana na hizo ibada ni bure mbele za Mungu. Na mwisho maandiko yanazungumza katika Ufunuo 21 mstari wa 8, hawa wasioamini maneno haya ya Mungu wataingia katika ziwa la moto na kiberiti. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, Mungu anachukia wanawake kuwa wachungaji na wahubiri. Heri leo wewe usiyechukizwa na maandiko ya Mungu ukaifuata njia sahihi. Ukitaka mafundisho haya na mengine mengi ya Biblia, karibu katika makanisa ya Wakristo waaminio wako duniani kote, wanafundisha ufunuo halisi wa Biblia ili Mungu akija atukute tayari. Shalom, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.